Yo, ni aje, karibu tena katika kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa. Kwa jina naitwa Omar Hussein. Channel kama kawaida Swahili Media Network.
Oya, oya.
Guess who with me here?
It's me, Mr. O, Ibra Mr. O here from Leicester City.
Alright, this is my man, man. Kwa hiyo leo actually reason naamua kuchukua video hii ni kutaka kuonyesha namna gani tunapiga uchaguzi. Ikiwa leo tarehe 2 mwezi wa 5 tuna local election. Kwa hiyo nataka niwachukue tuone namna gani uchaguzi unavyokuwa completely different to compare with our country back there. Kwa hiyo baki nami ili tupate kujua. Sina uhakika kama nitaruhusiwa kuchukua video ndani, lakini ni kitu ambacho kimoja kizuri kabisa. Kawaida sehemu au station za uchaguzi zinakuwa zinafunguliwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Hii ni kwa sababu ya kuwa inawapa watu fursa, wale wanaokwenda makazini usiku, wanakwenda asubuhi, wanaokwenda mchana, kila mtu awe na nafasi ya kwenda kupiga kura kwa wakati wake. Uchaguzi ni very local, sio uchaguzi wa wabunge. Kwa hiyo baki nami ili tupate kuona kitu gani kinaendelea. Unaona kwa mbali pale kuna mpira wa polisi, wenyewe wanatoka. Kituo chetu kiko katika shule ya msingi ya Brownstone Field. Kwa hiyo ndio tupo tunaelekea. Kama unavyoona ndani kuko very quiet, very quiet. Kama unaona upande huu, kutoka upande huu hakuna kitu, na vile vile kutoka upande huu vile vile hakuna kitu. Yaani hakuna watu, watu wanakuja kwa pace yao wao wenyewe. Polling station way in. Kwa hiyo wacha tuingie ili nikajipatie kupiga kura yangu.
Hey. Naam, alaikum.
Hapo ukiingia unakuta instructions za namna gani au kitu gani unatakiwa upige kura.
Kama dakika 3 baadaye.
Kama unavyoona, ukifika nini ufanye ili upate kupiga kura. Hakuna ugomvi wa mtu. Yo, bahati mbaya hatukuruhusiwa kuchukua ndani, lakini kama mnavyoona ni maximum nimetumia kama dakika 1.5, kwa sababu ukifika pale wanakuuliza jina, unatoa ID kuconfirm kuwa ni wewe. Baada ya hapo tena wewe unapiga kura yako, unachagua. Kulikuwa kuna vyama vitano ambavyo viko katika upigaji wa kura leo. Kwa hiyo nimechagua chama changu ambacho mwenyewe nakihisi kitanisaidia. So from there, job done. Less than 2 minutes, everything is done. Kwa hiyo nitajaribu kupita kwenye vituo vingine kuonyesha hali halisi inavyokuwa nje ya vituo. Alright, haya. Tunaendelea katika kuwaletea mambo ya uchaguzi. Ikiwa sasa hivi ni saa 12, actually ni saa 1 na dakika 20. Nipo katika mitaa ya nyumbani, sehemu nyingine kabisa ya kupiga kura. Kwa hiyo nataka nionyeshe tu jinsi gani uchaguzi au wenzetu wanavyokuwa wanafanya uchaguzi unakuwa rahisi kabisa. Hapa ni maeneo ya Beaumont Leys, mitaa ya nyumbani kabisa. Ni kituo chengine kabisa cha kupiga kura. Wacha tusubiri tuone. Kuna watu wameingia na kuna watu wengine wanatoka. Kituo ni hichi kama unavyoona, uko kimya kabisa, kuna watu wanaingia. Boundary limit ni kule, no teller no boundary. Yo, ni mimi tena. Hali ya hewa sasa imeanza kuleta ubaridi wa chat kabisa, ikiwa ni saa 2 na dakika 36. Tuna dakika moja kabla ya kuingia sala ya magharibi. Kwa hiyo nimefika katika eneo jingine la kupiga kura. Ile eneo lipo katika jengo au karibu kabisa na sehemu yetu tunaosalia, ni ambayo ni sehemu ya msikiti actually, ni vimeshikamana. Sema wanapata chumba kimoja ambacho wametenga maalum kwa sababu ya shughuli ya kupiga kura. Nilipita adhuhuri, nilikuwepo, shughuli ikawa inaendelea, kulikuwa quiet. Kwa bahati sasa hivi magharibi nimeona nipite tena nichungulie, na nataka kuona namna gani ilivyo. Kama unavyoona polling station kwa mbali kule ni jengo letu la msikiti. Kuna security wapo, kuna wapiga kura wapo, kuna wasimamizi wapo. Bado kama li 1.5 hour hivi kumaliza upigaji wa kura. Kwa hiyo kama nilivyowaambia mwanzo kabisa ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo shughuli za upigaji kura bado zinaendelea. Kama mnavyoona ni quiet kabisa. Yeah. Oh. Ni 3:57, 4 kasoro dakika 3. Nimerudi tena kwa ajili ya sala ya Isha.
Kwa hiyo nataka niwaonyeshe nini kinaendelea katika polling station ambayo iko hapa. Kama nilivyowaambia, wanafunga saa 4 kamili. Kama unavyoona ni kiza kwenda mbele. Wacha tupate habari. Uchaguzi umekamilika, naona wakina mama nao wanatoka, wako katika dakika za mwisho kabisa. Uchaguzi umekwenda smooth kabisa, hakuna jeshi, hakuna polisi, hakuna chochote ambacho wasimamizi isipokuwa tu ni security wa kawaida kabisa. Kama unamwona mbele wangu, hao ndio walikuwa wamesimamia. Kama nilivyowaambia, 4 inakaribia hiyo, kwa mbali kule unaona kina mama wanaondoka tayari kufunga poll. Kwa hiyo kwa leo itakuwa shughuli imekwisha, sina la ziada isipokuwa tu tena najiandaa kwenda zangu msikitini. How you doing, man?
Yeah, good, mate.
You almost done, yeah?
Almost done.
That's it, man. See, mlango unafungwa, shughuli imekwisha. Uchaguzi unakuwa uko smooth kabisa. Nami naingia kwa ajili ya sala.